Ulinzi wa mkoa. Kitendo cha Ally Kamwe kumjibisha mtu kama yule, yule ni mteule wa rais. Mteule anamwakilisha Mama Samia pale Tabora.
Wa rais
Wewe huwezi ukakaa ukasema we Chacha wewe unaonea wivu. Anamshushia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo dada yule aliyesema kwamba apewe masaa 74, mimi nasema angechukua sheria.
Ally Kamwe.
Ya achukuliwe sheria ya kinidhamu ili iwe fundisho kwa msemaji mwingine. Kitendo ambacho amezungumza jana leo cha kumsema mkuu wa mkoa vile, inabidi achukuliwe sheria, sio kuomba radhi tu, na sheria achukuliwe.
Mkuu wa mkoa ameweka wazi wachezaji wake wamepokea meseji na kusema kwamba wakilegeza mechi dhidi ya Young Africans basi wakitoka watakuwa wana fungu lao. Mchungaji, ni wazi Young Africans ni kama wameshapitisha bahasha.
Yanga ukiona yani ukiona Yanga wanahangaika yote, unajua Yanga shafeli. Yanga akifeli tunamjuaga ndo anavyohangaikaga hivi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Ally Kamwe kitu ambacho amekifanya jana, mimi kwa kweli hakajanifurahisha na akileti picha nzuri kwenye jamii. Alafu image ya Yanga na mtu aliyezungumza ni vitu ambavyo endelea. Kwani angeachana naye angefocus kwenye mambo ya timu yake, kuna mtu angesema kitu? Hebu unavyomuingiza kiongozi mkubwa kama yule haileti picha nzuri. Na kuhusu ushindi wa kesho, Yanga Afrika shagundua mechi itakuwa ngumu. Kama mechi itakuwa ngumu afanyeje Yanga Afrika? Ndio mbinu kama hizo. Wawatoe nje ya mchezo. Yaani wanawatoa nje ya mchezo viongozi pamoja na washabiki wa Tabora na wachezaji kwa kutumia focus kama hiyo. Zile ni mbinu ambazo wanaweza kuzitumia.
Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda kulipa kisasi mbele ya Tabora?
Kesho lolote linaweza katokea. Kwa sababu Yanga naye amejizatiti. Yanga mimi nataka afungwe au atoe sare.
Yanga
Ya afungwe au atoe sare. Lakini ukiangalia kwa mechi ya kesho ni kwamba wale wamejizatiti. Sio, umeelewa mpaka hapo? Yanga kafungwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili anataka asipoteze. Kwa hiyo ndio maana anatumia nguvu kubwa kiasi kile. Na swala kusema amepenyeza hela kwa wachezaji, kwa Yanga hiyo haishangazi.
Mkuu wa mkoa ni kama ameshtukia na kuagiza vyombo vya rushwa kuanza kufanyia kazi.
Vichunguze. Na ukiona hivyo ni kweli. Ukiona mpaka anasema hivyo ni kweli, labda kuna ukweli, ndio maana anasema vyombo vya ulinzi vichunguze. Lakini kwa jumla Yanga ndio michezo yake. Hajaanza leo. Ile mechi na JKT alifanyia hivyo Yanga akakwama. Ndio maana mechi ikawa sare. Kwa hiyo mechi ya kesho mimi nategemea mechi inaweza kuwa Yanga akafungwa au ikawa sare. Yeah.
Kwa namna ambavyo sasa Young Africans wanahitaji ushindi kwa aina ya kutetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa kauli za Ali Shabani Kamwe si mara moja wala si mara mbili, ameitwa sana katika kamati ya maadili. Vipi kwa aina ya TFF, hivi vitu ambavyo wanavifanya Ali Shabani Kamwe ni kama vimezidi. Mchungaji, unaliona hili?
Muda wote. Yaani yule kwanza ana kesi na TFF bado maamuzi bado. Pili anazidi kuharibu. Kwa sababu alivyoenda kule kauli alizotoa zile kwa kiongozi, hapo yeye anajiita kiongozi.
Ali Kamwe kwani si kiongozi wa Young Africans?
Anajiita kiongozi. Sio kiongozi yule.
Ni kama amejivisha majukumu.
Ya, kajivisha ukubwa. Na yule mtoto anapenda sana mambo ya ukubwa.
Ali Shabani Kamwe
Anapenda ukubwa. Lakini ukubwa utafuta ataupata. Lakini kwa sasa hivi ukubwa hajaupata. Yule ni msemaji. Na usemaji inabidi vitu ambavyo klabu amesema, wewe ndio uende ukavitoe. Ila amejivisha joho la ukubwa. Ndio maana jana anasema eti mkuu wa mkoa anaweza kama una wivu Ally Kamwe. Eti ananionea wivu. Amuonea wivu yeye kama nani?
anasema mkuu wa mkoa anatafuta umaarufu.
Kweli sidharau yule, anamdharau mkuu wa mkoa. Nasema sheria lazima ichukue mkondo wake. Ally Kamwe achukuliwe sheria. Huwezi mkuu wa mkoa ukasema vile eti anamuonea wivu yule. Eti anataka achukue maarufu kupitia yeye kama nani? Mkuu wa mkoa mtu mkubwa sana. Mkuu wa mkoa ni mteule wa rais. Ni badala ya nani? Ya rais pale unavyomuona.
Mkuu wa mkoa.
Ya, alafu ni mkuu wa usalama wa mkoa ule. Kwa hiyo anaposema vile anataka umaarufu kupitia yeye. Yeye hajui kwamba yuko chini ya nani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Ally Kamwe maneno yale wa kusema eti aombe msamaha, mimi sitaki. Achukuliwe sheria ili sijirudie. Yeye.
Watu wengi wanajiuliza kwa nini wanakuwa ni wasemaji wa Young Africans tu. Manara naye amekuwa na tabia hiyo. Watu wamesema kwamba ama watu wanauona mwisho wa Ali Shabani Kamwe pale Young Africans huenda ukawa si mzuri.
Nikwambie kitu. Kuna mzee mmoja miaka hiyo. Yeye baada ya kijana kumkosea, yule kijana wakati anaomba samani, mzee akasema mimi sikusamei. Yule kijana akaanza kumkimbilia. Kumkimbilia yule kijana, anashika kanzu, kanzu ile ikachanika.
Akasema yani kule umenitukana. Huko umefuata unanichania kanzu yangu. Ndio Ally Kamwe hiyo. Huko una kesi TFF haijaisha, unaibua mengine. Sikio la kufa lisikii dawa. Muda ukifika wa kutoka kwenye taasisi ndio watu wanatoka kwa design hiyo. Kwamba unasukumwa tu useme maneno mabaya utoke. Useme maneno mabaya tu utoke.
Kwamba mchungaji Ally Kamwe
Laana zinamsukuma yule. Kuna laana ya nani inamsukuma bado.
nyakati zake ya nani?
Ya kocha wa zamani wa Simba Mgunda. Yeye akasema mwachia Mungu.
Alivyomuita Juma Mgunda alimfananisha na andazi.
Yani yeye na andazi. Kwa hiyo zile laana bado zinafanyaje? Zinaendelea kumuumiza Ally Kamwe. Hajifunzi kwa Ahmed Ally tu. Kwa hiyo yule mtoto yule anajaribia kazi yeye mwenyewe kwa kinywa chake.
Kwamba mwisho wa Ally Kamwe utakuwa si mzuri Young Africans.
Nasema hivi, anaharibu kazi yake kwa kinywa chake.
Kipi kinampa jeuri Ally Kamwe?
Watu walioko nyuma yake. Kuna watu wanamdanganya, yeye anaropoka. Hapo yule kijana mdogo bado hajajua maisha. Hata kuoa hajaoa. Kuwa juu maisha ni nini? Ile nafasi alionayo kumbuka, kuna watu wengi wanaitaka ile nafasi. Umeona? Jamaa yangu naye anataka ile nafasi yake.
Hivi vitu Young Africans hawavioni.
Bado hujanielewa. Kuna jamaa anaitaka ile nafasi yake. Tena yuko Yanga Afrika pale pale. Na jamaa yangu yupo.
Yupi huyo? Unaweza ukatufungulia kodi?
Na anasema hivi, kwa dalili hizi ndugu yangu atapata nafasi ya Ally Kamwe. Ally Kamwe hana miezi mitatu.
Kwamba shughuli ya Ally Kamwe Young Africans imekuwa
Bado hujanielewa bado wewe. Jamaa yangu ile nafasi Ally Kamwe anayoitaka ishafikia mwisho, anaipata.
Ni nani huyo mchungaji?
Yesu anasema rafiki yake ni engineer. Ally Kamwe hana miezi mitatu, ile nafasi itapata mtu.
Ni nani huyo?
Ngoja nirefushe muda. Ally Kamwe hafiki Christmas.
Ally Kamwe Young Africans mchungaji.
Hafiki Christmas, nafasi yake itapata mtu.
Christmas yani unamaanisha mwaka huu.
Ya, hafiki Christmas, nafasi Ally Kamwe itapata mtu. Nakwambia kweli.
Wapo wengi wakina Priva.
Na jamaa yangu ndo atachukua ile nafasi pale.
Wapo wakina Jimmy Kindoki.
Nasema jamaa yangu ndo atachukua ile nafasi pale. Ally Kamwe hafiki Christmas, nafasi itapata mtu. Atarudi kwenye uchambuzi.
Anarudi kwenye uchambuzi. Maono yanaonyesha.
Na ili ahakikishe kwamba mchungaji wa Simba akasema. Na ili ajue kwamba mimi nikisema kitu kinakuwa. Kabla ya Christmas. Kabla ya Christmas utakuja kuniambia mchungaji alisema. Mimi naona, najua kwamba huyu watu wanauliza wewe kama nani? Mimi kama unavyoniona. Watu wananiuliza wewe kwani umekuwa Mungu? Mimi kama unavyoniona mimi naona. Wewe kama huoni ni wewe. Ally Kamwe asipobadilika Christmas nafasi yake anachukua mtu. Na mimi nakwambia. Na jamaa yake ana troti, yeye hajui.
Jamaa yake huyo.
Ana troti kuchukua nafasi yake. Nasikitika kijana mdogo ndio anatafuta maisha lakini anaharibu yeye, anajaribia.
Tuma zimekuwa nyingi sana.
Ewa, mdogo wangu umenielewa. Mdogo wangu ndio unachokupendea umenielewa. Tuma zinaongezeka.
Kwa nini kila siku Ally Kamwe?
Wewe tu. Kwa sababu hii tuma ya mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa ni mtu
Na hujanielewa. Mkuu wa mkoa ni yeye ni mteule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Ally Kamwe kitendo cha kunyosha kidole yule na wenye akili sasa. Sikazungumza yule wenye hekima zao. Wewe unaendelea kusifia timu yako. Mkuu wa mkoa mgusi. Watu mamlaka siku zote usiziguse. Bado unanielewa? Hata kama unajua kuzungumza vipi, mamlaka usiguse. Ndio maana Biblia ikaandika heshimuni mamlaka zilizowekwa.
Mchungaji Ally Kamwe ana vitu vya kujifunza kwa Ahmed.
Bado inarudia tena. Biblia imeandika heshimuni mamlaka zilizowekwa. Sasa wewe kama uheshimu utatoka. Mkuu wa mkoa Chacha unamwambia eti anatafuta umaarufu kupitia mimi. Yaani mteule wa rais anatafuta umaarufu kutumia kwa Ally Kamwe. Umeona sasa mtoto yule? Kinywa kinakutoa kwenye reli. Kinywa kinakupa kazi. Kinywa kinakupandisha na kinywa kinakushusha. Kinywa kinamshusha Ally Kamwe. Huwezi kumgusa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa guswagi. Si unanielewa lakini ninavyokuambia.
Mimi nakuelewa vizuri tu mchungaji.
Ally Kamwe hajui kwamba kinywa, narudia tena, kinampandisha mtu. Kinywa alafu kinakushusha.
Nimekuuliza swali.
Maneno ya kwako mwenyewe yanakutoa katika njia.
Nimekuuliza swali, wasemaje?
Mimi nasikitika kwa sababu ni ndugu yangu, wewe hujanielewa.
Ah, kumbe Ally Kamwe ni ndugu yako.
Ndugu.
Ndio maana unasikitika.
Nasikitika kwamba kinywa chake kinataka wewe una kesi bado nyingine huku mbichi. Haijaisha.
Aliwekwa kwenye kamati ya maadili.
Haijaisha, ni mbichi. Bado anakuchokoza nyingine tena mamlaka mengine. Unatafuta nini? Kwani wewe nguvu bebwa vile? Kwa sababu yeye shida yake anasema anaonea wivu kwa ule msafara aliopita nao. Yaani yale mapokezi aliyopata anasema mkuu wa mkoa anaonea wivu. Kwani angeuchuna tu Ally Kamwe. Unauchuna tu. Mechi inaisha unaendelea shughuli zako. Narudia tena. Yule ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Ally Kamwe, Ally Kamwe nakuita mara tatu. Ally Kamwe nakuita mara tatu. Usipende kugusa mamlaka. Hizi ni mamlaka ambazo zimewekwa na Biblia imesema msipende kuchezea mamlaka zilizowekwa.
Hata Biblia imeandika. Kwa nini Ally Kamwe?
Mziheshimu. Sasa yeye anachezea mamlaka. Sasa Desemba ni Mungu kumwombea tu. Ama afungiwe au namba nafasi yake achukue mtu mwingine pale Yanga Afrika. Na namuona mtu pale anatroti tena rafiki yake kweli.
Kuimendea nafasi.
Sasa anatamani kusema endelea, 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 endelea ili achukue ile nafasi.
Sikio la kufa lisikii dawa, kama alivyozungumzia mchungaji kuhusiana na Ally Shabani Kamwe na mkuu wa mkoa wa Tabora. Mchungaji, mapema siku ya leo barua ya Young Africans kasi imetoka.